Mtazamaji, ufisadi ni donda ndugu ambalo kila serikali ambayo inaingia mamlakani huwa inajitahidi kulitekeleza na kuahidi kulikemea. Lakini kwa muda mrefu, mtazamaji, yamekuwa ni maneno tu, hasa kutoka kwa wanasiasa, na ndio taswira ambayo inayojitokeza sasa baada ya hatua ya mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter kuanza upya ule mpango wa kuwasilisha hoja kutokuwa na imani na waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru.
Kuanzia sakata kama vile Goldenberg, Anglo Leasing na sasa madai ni mengi tu kwa ufisadi ndio umekita mizizi hata zaidi katika wizara nyingi. Mara hii wanaohusika si mabwenyenye au viongozi wakuu pekee, bali hata wafanyikazi wa umma wanadaiwa kunoa makali yao kuvuna pasipo.
My position is that actually our greatest problem is the larger citizenry. They are the participants, they are the facilitators of all these problems, and then at the end of the day, they are the largest voices in lamenting.
Madai ya hivi karibuni ni katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Taifa, ambapo hata Waziri Anne Waiguru mwenyewe alikubali fedha zimefujwa, kikango ambacho mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter anatazamia kumng'atua nacho kupitia hoja bungeni, lakini imedhihirika si wote wanaoshabikia Keter.
We have seen her work coming out very prominently, supporting His Excellency the President, because this is a ministry in the presidency. The problem is that in this country, when you work, when you deliver, you make many enemies, and those people who actually want to steal and access money are using the CS so that, because we believe that she has prevented people from accessing money in terms of stealing.
Alice anashikilia msimamo kuwa si sawa kwa mpuliza kipenga kuondolewa. Isitoshe, wabunge wametosheka na kazi anayoifanya katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Taifa. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi anapendekeza kusimamishwa kwa miradi mikuu pamoja na rais kutolegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi, akisema tatizo hili ndilo limesababisha taifa kutumbukia katika uhaba wa fedha. Idara kama vile Tume ya Kupambana na Ufisadi nchini EACC na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko zimemulikwa kwa utendakazi wao, huku wengi wakisema ipo haja ya idara hizi kufanya kazi kwa njia huru.
Our responsibility is to investigate, clearly identify the offenses and the offenders, and then we submit the file to the DPP to confirm or affirm the same, and then proceed to the next.
Ikiwa idara hizi zina meno ya kung'ata, kisichobainika ni vipi zimeshindwa kukabiliana na majukumu yao ipasavyo hadi sasa, ambapo ufisadi humu nchini umeonekana kuwa janga la kitaifa. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.